Leo mara ngapi? Ya nne. Wewe unakuja basi pia hata na kituoni kwa mwaka huu unachangia mara mbili. Usio unasubiri ile nani nafika hadithi mbili. Kwa mwaka mara mbili.
Mtazamaji wa Cawabe Media, na huyo ni msemaji Ahmed Ally akishiriki huduma ya kuchangia damu, zoezi ambalo linafanyika siku ya leo hapa mitaa ya Karume, ambapo mashabiki wa Simba mbalimbali wamekuwa wakijitokeza kwa ajili ya kuchangia zoezi la damu. Na kwa tunaanza kumuona sasa anakamilisha taratibu zote na anaenda kushiriki huduma ya utoaji wa damu kama alivyoada. Ada sehemu ya mwisho amekuwa akichukuliwa damu yake sasa anaenda kupimwa na vipimo vingine kwa ajili ya kuanza ya kuchangia damu. Zoezi hili ni kwa wanasimba wote wanakaribishwa katika mtaa ya Karume hapa kabla na tawi la Simba Unstoppable. Kaweza kumwona msemaji wa CAF Ahmed Ally akamilisha zile taratibu zote kwa ajili ya uchangiaji wa damu na anaulizwa maswali kadhaa hapa akamilisha zoezi kama zinaulizwa taratibu zake tofauti tofauti ambazo kujaza kwa ajili ya kuanza zoezi kamili la uchangiaji wa damu salama kabisa. Zoezi ni kwa wananchi wote wanakaribishwa kwa ajili ya uchangiaji wa damu, kwa maana imekuwa ikiwasaidia kwenye mambo mbalimbali, wagonjwa mbalimbali hasa wanapata ajali, pia wale wa magonjwa baadhi ambao wanahitaji kuongezewa damu, basi huduma imekuwa ikiwasaidia pia. Kama unavyoweza kuona msemaji Ahmed Ally anaendelea kukamilisha baadhi ya taratibu, kuuliza maswali ya baadhi ya kuchangia damu, na nyuma unavyoweza kuona mashabiki wengine wanaendelea kuchangia damu.
Yes, bana ni msemaji wa klabu ya Simba Ahmed Ally. Wakiwa tayari wameanza maandalizi kuelekea siku ya Simba Day Septemba 10, na hapo ni wameanza program ya blood donation, nazungumzia uchangiaji wa damu, na huyu ni msemaji wa klabu ya Simba Ahmed Ally, na yeye akiwa amewasili hapa kwa namna ambavyo akiwa na yeye anataka kuchangia damu kwa namna ambavyo hapo kama unavyoona Ahmed yupo tayari na anaanza sasa na yeye kutoa blood donation, yani kuchangia damu, na tayari ameketi kwa namna ambavyo akiwa na uzi mpya wa Simba ukiwa umekaa mahala pake, na hapa akiwa na yupo tayari kuchangia damu. Kubwa zaidi imekuwa ni maandalizi kuelekea katika siku yao ya Simba Day Septemba 10. Na hapo akiwa anatoa kwa jamii kwa namna ambavyo wenye uhitaji wa damu. Na hapa ni Karume, wana Simba wengi wakiwa wamekusanyika kwa wingi kabisa kwa namna ambavyo mambo yameendelea kuwa mazuri kabisa. Ahmed naye akiwa ni mmojawapo kwa namna ambavyo wale ambao wanatoa kwa jamii, nazungumzia blood donation, uchangiaji wa damu, yupo tayari kabisa sawa sawa. Yote imekuwa ni mara kadhaa. Kumbuka hii imekuwa ni desturi ya Simba. Wanapoona jambo kubwa kuelekea kitu kikubwa, wamekuwa wanatoa kwa jamii, haswa wamekuwa ni kwa watoto yatima, lakini leo hii wameamua kuja kutoa kwa uhitaji ambao upungufu wa damu. Kwa hiyo leo hii wapo hapa Karume na wana Simba wengi kwa ujumla wamejitokeza hapo, na msemaji wa Simba Ahmed Ally yupo tayari kabisa na yeye akiwa anatoa kwa jamii, anatoa kwenye wahitaji.
Kwa hiyo yupo tayari kabisa sawa sawa kwa namna ambavyo maandalizi ya Simba, siku ya Simba Day ambayo itafanyika Jumatano ya wiki ijayo, inaizungumzia Septemba 10, mtazamaji wa Cawabe Media, na tunaendelea kukupa update zote kwa namna ambavyo wana Simba wakiwa hapa Karume na wapo bin sawasawa kabisa, kama unavyoona Ahmed anajiweka sawasawa. Yote ni maandalizi makubwa, siku ya kubwa kabisa kwa namna ambavyo siku ya Simba Day Septemba 10, mambo mengi yamezungumziwa sana kuhusiana na kikosi chao Simba baada ya kutoka kule nchini Misri. Na hapa sasa ndo tunajionea kwa namna ambavyo mambo ni makubwa sana, watu wengi wakiwa na hamu ya kukiona kikosi chao kwamba ni kikosi cha namna gani. Yote yatafahamika Septemba 10, na hapa tayari maandalizi yameanza kwa namna ambavyo kuelekea hiyo siku yenyewe husika ni siku ya namna gani. Tayari maandalizi yameanza rasmi. Naizungumzia leo ni Septemba 2 kuelekea Septemba 10, siku chache zikiwa zimesalia kwa namna ambavyo kuelekea siku yenyewe husika. Na Simba wao leo hii Septemba 2 wameanza namna ambavyo maandalizi kuelekea siku yenyewe husika, siku kubwa wanaita sherehe ya Simba, siku ya kihistoria. Tayari maandalizi na watu mbalimbali wamealikwa kwenye ukumbi huo, na Ahmed pia ameibuka akiwa amefanya hamasa mbalimbali kabisa, na tayari kama unavyojionea hapo mambo makubwa yanaendelea kwenye klabu yao ya wekundu wa Msimbazi Simba. Ikumbukwe nimekuwa ni kawaida yao kufanya makubwa sana kwenye siku yenyewe husika, na izungumzia hiyo Septemba 10. Awali Simba walikuwa wanafanya Agasti 8, yani ile siku ya 8 ndio wamekuwa wanafanya sherehe yao ya Simba Day, lakini kwa kulingana na ratiba ya msimu huu mambo yakiwa yamebana kabisa, kwa hiyo imetoka Agasti 8 hadi Septemba 10. Kwa hiyo utaona ni kwa namna gani ambavyo ratiba imekuwa ni ngumu kabisa ya msimu huu wa 2025 2026. Ahmed Ally akiwa kwenye uzi mpya. Ikumbukwe siku chache kabisa zilizopita baada ya wekundu wa Msimbazi Simba kuzindua jezi zao za msimu mpya unavyojionea. Yes, mtazamaji, tumezungumza mengi sana kwa namna ambavyo Ahmed Ally amezungumza. Hapa ni Karume jijini Dar es Salaam. Kubwa zaidi ni maandalizi yenyewe husika. Kukumbusha tu, lakini tunapewa nguvu kubwa kabisa na wadhamini wetu, na wazungumzia Channel 1, mabingwa kabisa hawa wanaotoa huduma mbalimbali. Kwa hiyo wewe kama gari yako ambayo inasumbua unaweza ukawacheki Channel 1, wanatoa huduma 3D alignment, huduma za kisasa kabisa. Gari yako unaweza ukawacheki, lakini pia wanatoa huduma ya kubadilisha matairi kwa gari yako kama inazingua zingua matairi, basi unaweza ukawacheki Channel 1. Lakini pia wanatoa huduma service za engine. Kwa hiyo kama gari yako inasumbua engine unaweza ukawacheki, lakini pia kwa namna moja ama nyingine wine balancing pia wanaweza wakatoa huduma hiyo kwa namna ambavyo tumezungumzia hapo. Namuona msemaji wa kikosi cha Simba Ahmed Ally na yeye akiwa mmoja wapo wa kutoa kwenye uhitaji.
Sports Club, na tunawajibika kama Simba kuibeba kampeni hii kuhakikisha kwamba wanasimba wengi wanashiriki kuchangia damu, na tungependa ama tunataka kuona jambo hili linakuwa ni jambo endelevu na inakuwa ni jambo ambalo linafanyika nchi nzima. Kwa hiyo wanasimba kwenye matawi yetu tunawajibika kwenda kuchangia damu kwenye hospitali iliyo karibu nasi. Wanasimba wa kimkoa tunawajibika kujikusanya kwa umoja wetu wa mkoa na kwenda kuchangia damu kwenye hospitali ya mkoa. Tunachokifanya kina baraka kubwa kwa Mwenyezi Mungu, lakini tunakwenda kuokoa maisha ya Watanzania wenzetu ambao wanaohitaji. Kwa hiyo inawezekana leo ndio siku ya kitaifa ya kuchangia damu wa Simba Sports, lakini kama mmeshindwa kufanya leo, basi fanyeni kesho, fanyeni kesho kutwa, mpaka tunafika kwenye Simba Day, kila mwana Simba awe ameshiriki kwenye zoezi la kuchangia damu. Lakini haina complication yoyote. Unajua kuna wengine wanapeana fikra potofu ya kwamba ukienda unaulizwa maswali, ukienda unapimwa sijui vipimo vya afya, sijui ukienda unafanyaje, damu yako ikiwa chafu inatupwa. Ziko misconceptions nyingi kuhusiana na zoezi la kuchangia damu. Ukifika unapima uzito, ukitoka hapo unakwenda kupimwa wingi wa damu. Kuna wengine wanasema unaweza ukatoa damu ukapata kizunguzungu. Hapana, unapimwa wingi wa damu, wanaangalia je, damu yako inatosha au una damu ndogo kama kunguru.
Wakijiridhisha kwamba damu yako inatosha, unakwenda kuanza vipimo. Unapima vipimo, lakini majibu haupewi hapa. Majibu unakuja kupewa wiki mbili baadaye, tena ukitaka mwenyewe kuyafata kwenye ofisi za Mpango wa Taifa wa Damu Salama. Ukikidhi vigezo vyote hivyo, ndio unakwenda kuchangia damu. Kwa hiyo hakuna ugumu wowote. Na mimi nikwambie, nimekuja kutoa damu hapa lakini sijala tangu asubuhi. Yeah. Na ninatoa damu hapa najisikia niko vizuri tu. Lakini kama haitoshi, nimepewa biskuti na juisi nimekunywa kidogo kwa ajili ya kuweka mwili sawa sawa na kuja nimechangia. Kwa hiyo zile dhana nyingi ambazo tumejivisha kuhusiana na kuchangia damu, hebu tuziondoe na badala yake tuwe very positive kuchangia damu kwa maslahi ya Watanzania wenzetu. Lakini yote kwa yote, sisi kama wanasimba wenye nchi hii, tayari chupa nyingine
Moja tu inatosha. Hii moja inaweza kusaidia watu watatu.
Siwezi kuchangia mbili.
Hawezi.
Itasaidia watu watatu.
Asante na hongera.
Unajua ukivaa jezi hii mpya ya Simba inakuongeza damu.
Kwa hiyo damu nyingi.
Ehe. Kwa hiyo unaweza ukajaza vichupa hata 6.
Unatamani kuendelea kutoa?
Natamani niendelee kutoa. Hapana, hii jezi inaongeza damu. Automatic inaongeza damu, ina regulate sukari inaweka sawa mapigo ya moyo na inaboresha afya ya akili, yani unakuwa na akili ya kutosha. Jezi mpya ya Simba Sports Club. Kwa hiyo nilikuja hapa nikiwa nimedhamiria kuja kuchangia damu za kutosha. Bahati mbaya wanasema chupa moja inatosha, lakini